Guys, welcome again to my YouTube channel. Huyu ni wenu Joyce Kariuki. Leo ni siku njema, siku ya kufana. Ninawakaribisha katika YouTube channel yangu. Kwa wale ambao wananitazama kwa siku ya kwanza, mara ya kwanza na kunipa sikio, kindly subscribe to my YouTube channel, like and also comment as well. Yes, ukiangalia hivi kwa kweli siku si mbaya, lakini baridi, kuna baridi kali sana, na nimeamua hata kama kuna baridi nitembee kidogo. Nimeonelea nitembee niende nikatafute my ex. My ex. Na katika hiyo hali mimi sipendi kukaa nikiwa nimekwazika. Hapana, nimeonelea leo nitembee. Nimempigia simu na thank you to God kwa sababu simu yangu amekubali kuichukua na tumeweza kuongea na ameweza kukubali kukuja karibu ili tuweze kuongea. Guess ni nani? Hebu mguess. Najua mmesha guess. Ningependa kuona pale kwa comment section zenu, nijue mmeguess nani. Karibu, karibu, karibu sana.
Hi guys, I told you this one is going to happen. And here I am, the happiest man in the world. Baba Steve mwenyewe, nimepata matusi ya kutosha. Oh, sijui nini, oh, sijui nini. Mama nipe mama. Ndio, angalieni basi. Cameraman wetu.
And by the way, cameraman ni Shanice.
This is the happiest moment in the world.
Wow.
Watu wamenipiga vita. Remember I told you kuwa kile ambacho kimeunganishwa na Mwenyezi Mungu, there is no one. Nimesikia kiniita ex. I wanted to go back after yeye kuniita ex.
Yani wewe ni?
How can you call your husband ambaye mumeoleka kwa kanisa for almost a decade of 32 years unamuita your ex? Huyu mrembo nilimvalisha pete kanisani. Sasa hiyo mambo ngine nasikia ati wo sijui nini, hiyo ni yenu. Here I am with Mama Steve. Tell me, mami.
Yes, Baba Steve, how are you?
As you can see, Stress mingi,
Long time. Stress za nini?
Matusi mingi, baridi mingi.
Hiyo sio jambo la kukuweka kiwewe. Unastahili kukuwa ni mwanaume, unastahili kujipatia nguvu na usonge.
Unajua ndio mimi ni mwanaume. Lakini unajua kuna vitu mwanaume huwezi jipatia we mwenyewe.
What?
Yes. Si mafano wa Mama Steve, si ni ukweli?
Tena.
Kuna vitu siwezi kujipa, lazima huyu mama anipe. And that's why unaona kuwa even my body stressed, everything. Hata zile nguo zenye alikuwa nitolei, saa hii zinanitosha. Mama Steve arudi kwa nyumba bwana.
Wow, na vile amenona kumaanisha ako sawa.
Ati
Uko sawa, unakula, unakunywa, amenona.
really?
In fact, mwenye anatuchukua hii video si mwingine ni Shanice. Shanice, wewe unaonaje? Hebu toa maoni.
Ako tu fiti. Video anaendelea poa.
Si anaendelea vizuri?
Eh.
Wewe unataka kusema kwa hivyo aendelee kukaa mbali nipigwe na baridi?
Yes.
Unajua huyu huyu mama ndiye alikuwa akisema kuwa heti mimi na Shanice tuna mahusiano, mimi na mtoto wa mtoto wake.
Na kwani ilikuwaje? Kwani ilikuwaje? Si ilikuwa hivyo.
Lakini shetani ni mbaya, shetani ni mbaya, shetani ni mbaya.
Shetani ni mbaya, tunajua ni mbaya, lakini kwani ilikuwaje?
Na huyo shetani amekufanya umeenda mpaka Shakahola na ukagundua kuwa haviwezekani ukarudi. Halo, mko? Haya, nipe mama, umenitia nini hapa leo?
Okay. Okay, mimi enyewe sina furaha sana. Niko na furaha kidogo kwa sababu jana nilikuwa nataka tu nijue unaendeleaje na mipangilio yako iko namna gani. Na jana kuna sauti ya mwanamke, kuna mtu alinipigia simu na alinithreaten. Na si unajua tu mimi mahali niko, maybe haujui, najua haujui kwa sababu simu yako nilikuwaga nimeishi kublock. Nilikuwa unblock yesterday. And thank you very much kwa sababu ulikubali kabisa kuchukua simu call yangu Na tukaweza kuongea, nikakwambia leo tupatane mahali hapa. Na mwenye alinipigia, it's like anataka, sijui anataka umuoe ama anataka aje. Mimi mahali niko, mimi naona tu niko tu sawa. Hata kama kuna magogoro, mi naona tu mi niko tu sawa. Mwenye alinipigia na ni threaten. Sijui kama anataka umuoe ama mimi sijui Baba Steve. Hivyo ndio nilikuwa tu nataka kujua. Kwa sababu mimi nataka tukae kama marafiki. Nataka tuishi tu hivyo kama marafiki. Nikikupigia simu nikwambie watoto wako hivi, unakubali kuchukua simu yangu na tunaongea. Lakini mambo mingi hiyo ndio kidogo sitokubaliana na wewe. Sasa sijui huyo mwanadada, sijui kama ni wewe ulikuwa umemtuma ama ilikuwaje, kwa sababu mahali niko napewa mahali pa kulala, chakula napewa, kila kitu napewa, Baba Steve. Na sitaki niongezewe stress. Kwa kweli nimefanya utu uzima kukutafuta kusudi nikuambie. Sawa sawa. Nataka to make it clear, tuweke tu hadharani.
Sawa mama, nimekusikia, ila pole sana kwa anayekutishia maisha. Personally vile ambavyo nimeishi, najua tumekaa na wewe miaka mingi ukiwa labda unanishuku, lakini ukweli ni kuwa Mama Steve, sina mpango wa kando mimi, kando na maisha yangu. Ndio kulikuwa na tetesi kuwa hata wewe ulikuwa na tetesi kuwa heti yule msichana wa Uarabuni nilikuwa na mahusiano naye. Msichana wa Uarabuni tulikutana airport nikitoka shughuli zangu, tukafanya conversation, tukabadilishana namba. Ndio yeye vile alichukulia, na baadaye nimekaa nimechunguza, nimekuja kurealize kuwa kulikuwa na mipangilio ambayo ilikuwa imepangwa na baadhi ya watu ambao sitawataja leo waniharibie jina. Mama Steve, ukibaini kuwa 2017 kuna mambo ulifanya na ukagundua kuwa ilikuwa ni uongo, nikakusamea. Na hata saa hii Mama Steve, nyumba ile ni yako, ile nyumba ni yako. Tangu toki imewekwa kufuli, hakuna anayeenda pale kwa nyumba. Mimi mahali nakaa kanisani. Kuna watu wamejaribu kunitafuta hata mimi, kuna wakati nilitekwa nyara, lakini hiyo yote nilikuja kugundua haukukuwa wewe. Kuna mtu alikuwa ananitafuta kwa sababu ya wivu. Sasa anayekupigia simu, labda hiyo namba tuifanye trace, tujue ni nani. Lakini ukweli ni kuwa mimi hadi leo hii, hata leo asubuhi in fact nikiomba, niliambia Mungu wale ambao wako mbali na mimi na ninawapenda wanitafute. Na nimekuwa surprised nikiona simu yako saa 7 wakati nilikuwa napata chakula mchana kuwa unataka kuongea na mimi. At the end ulikuwa umeniblock. Nilikuwa nikijaribu kupiga simu huwezi enda through. Kachukua simu tukaongea vile tuliongea, ndio huyu mimi. Sasa nataka nikuhakikishie kuwa wacha uoga. Ndio umepewa mahali ambapo unaishi, umepewa mahali ambapo unakaa, lakini je, ndio kulikuwa na utatanishi pale, nilikubebea kisu. Hata mimi kuna vitu nimefanya bila kujua mimi ndio nilikuwa nafanya hizo vitu, lakini lengo langu haikukuwa utoke ndani ya nyumba. Kwa hivyo mambo ya kuniambia sijui nini, sijui nini, ile nyumba vile uliweka kufuli, mahali uliweka kufunguo, hadi leo hii hiyo kifunguo iko hapo.
Lakini shida yangu ni kuwa kwa nini ananithreat? Ananiambia, ananiuliza unarudi kwa Baba Steve ama hurudi? Sasa mimi nilikuwa nataka tu niwaambie, nimwambie hata yeye kama ananiona, ananisikiza. Nimwambie mimi niliachana na wewe. Yeah, na wewe.
Niliachana na nani? Usijaribu kuharibu uhusiano mzuri ambao nimefanya siku ya leo na nikakuja ili tuongee.
Hapana.
Mimi lengo langu ama madhumuni yangu ni tuendeleze hii familia mbele. Kwa sababu wewe ukisema unaenda, wewe ushakuwa mzee, wewe si msichana tena. Ama hata huyo mwenye labda kunaye anayekudanganya unafikiria kuwa hatakuweka, anakuona vile unang'arang'ara, ndio sababu labda anakutaka. Ila siku utakapofika kwake, umuombe sabuni, umuombe hata kifuniko. Nafikiri hiyo nimeficha kidogo, watoto wasijue namaanisha nini. Umuombe mafuta ya kujipaka, uombe mahitaji yako. Hiyo siku ndio utajua kuwa Wewe ni wa Baba Steve. Hizo sarakasi zako achana na huyo mama. Anayekupigia simu ni wifu.
Mimi Baba Steve, mi sina haja na ndoa. Na hata sina haja na ndoa ya mahali pengine. Sawa sawa. Mi niliamua tu nikae hivyo. Kwa sababu tulisumbuana kwa miaka mingi na jambo likanikujia kwa moyo kuwa Joyce, sasa it's a high time ukae peke yako. Ulee watoto. Unaona? Na nilishaamua Baba Steve. Unaona? So wewe kama unaweza hata wewe uko na maisha yako pia, ukipenda unaweza fanya vile unataka. Ndio maana nilikuwa nataka tuweke, to make it clear, tuseme, tusifiche.
Kufikia saa hii hakuna kitu yoyote ambayo nataka. Kile ambacho ninachotaka, ile nyumba ni yako. Mimi tangu funge hiyo nyumba, na kama ulifungia chakula ndani, hiyo chakula hadi saa hii iko hapo. Sijaienda kwa hiyo nyumba. Yule anayenipigia simu kila siku ni askari akiniambia kuwa oh, nimefagia huku nje, oh, sijui nimefanya nini. Sijai kanyaga. Na siwezi kanyaga hiyo nyumba kama wewe hauko. Hiyo nimemaliza.
Mi Baba Steve naona kama huyo mwenye ananipigia simu ni kama ni rafiki yako, huyo mwanamke. Au kama sio hivyo ni wewe ulimtuma.
Shanice, unaweza ambia huyu mama kuwa siwezi fanya vitu ambavyo anavyofikiria. Mweleze tu kuwa mimi
Unajua mi siwezi ingililia, si unaona? So mnaweza tu ongea msolve kivyenu.
That's why nimekuita, ndio tu solve, tuweke kila kitu kwa sababu mi sioni ati nikuja hapo tuanze kusumbuana. Hapana, mi niliamua. Na huyu mwenye anataka kuja kwako ako free. Mi nimesema kama kuna mtu anataka kuoleka kwako, mimi tayari nilishajiondoa. Na mimi mwenyewe ndio nimemake hiyo step ya kuja kukutafuta kusudi tuwe na maelewano mzuri. Unaona? Na ninajua vizuri kabisa tukikuwa na maelewano mzuri hakuna mwenye atanipigia simu.
Na haya ndio maelewano yetu. Na hata kwa wale wanaompigia simu na yule anayempigia simu, huyu mama ni wa Baba Steve. Hayo mengine jiwekee, uongoje, upatiane kwa Ruto. Huyu mama tayari ni wa hiyo nimemaliza.
Mi ni single lady right now.
Hey, kitakuramba ati single lady.
Na mbona kijaniramba tangu wakati ule nilikuacha?
Shanice, sikia mtu anayesema ni single lady. Na hiyo pete, na hata hiyo pete sio ile ambayo niliona.
Hii pete achana nayo tu vile umeipata hapo Baba Steve.
Eh? Hii sio ile pete ambayo nilikuwekea. Na hiyo tutaongea siku nyingine.
Baba Sawa sawa. Guys, as you can see, mumeona mimi nilikuwa nimekuja, nilikuwa nataka tukue na maelewano mzuri, eh? Kwa sababu hizo simu ambazo nimekuwa nikipigiwa huku na huku, na ninajua kabisa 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 zimekuwa zikitoka kwa huyu Baba Steve, kwa sababu wanataka kujua kama nitarudi kwake ama mimi sirudi. Katu mimi sirudi na sitaki kurudi. Eh? Na naomba tu mkaweze kuniweka kwa mwenye maombi. Sina kazi, sina mahali pa kuishi. Baba Steve ndio huyo ameng'ang'ana kusema nyumba yako iko pale, sitaki hiyo nyumba. Mwenye anataka aende kwa Baba Steve. Mimi sina haja na yeye. Until next time. Bye bye.